And investigate your salvation.
Mahali ulitoka.
Where did you come from?
Umejua ndugu Charles akitoanga hiyo ushuhuda,
You know, Brother Charles, when he gave us the testimony,
nasemaga kumbe kuna Mungu.
I really understand that truly there is God.
Anapitia katika hali zote.
He has passed through so many things.
Alafu Bwana anaandaa tu mkutano katika kijiji.
Then God just prepares a serious worship.
Watu ambao wanapita kwa masoko
The people who are passing by in the marketplace,
wanashinda, huyu mtu mmoja anahubiri aje?
they wonder, this one person, how is he preaching?
Huyo Otieno Tito mwenye anasema
The Otieno Tito is talking about
akipanga crusade
when he has planned for a crusade,
anakujanga peke yake na gari
he comes one person with a car and the translator alone.
na translator peke yake, kwa sababu yeye atahubiri tu kwa Kijaluo
Because he will preach in Kijaluo
na anafunga mitambo anaanza kuhubiri.
and he will connect his instruments and start preaching.
So usipoelewa kitu ambacho inaendelea,
So if you don't understand what is happening, you will say this man is wasting time.
utasema huyu mtu amekosa cha kufanya. Najaribu kuona ile picha ya ile mkutano,
I'm trying to look at the picture of that meeting.
alafu naona jinsi watu wanapita wengi wakienda shughuli zao.
And I see how people pass by as they go to the work.
Wengine wanapita wakicheka,
Some, they pass by as they laugh.
wengine hawaoni umuhimu wa hiyo mkutano.
Some don't see the essence of that meeting.
Kumbe hiyo gharama yote,
The sacrifice, all the sacrifice, the cost of the crusade
the whole cost of that crusade imekuja kwa sababu ya mtu mmoja.
has come just because of one person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtu ambaye amepitia katika mikono ya watu hatari.
The person who has passed through so many hands.
Mungu anatoa Otieno Tito kule Migori,
God is taking Tito from Migori.
anakuja Nairobi, anakuja kuhubiri Injili, anasema Bwana amemtuma,
He comes to Nairobi. He comes to preach gospel. And he says God has sent him.
na hata yeye hajui ni nani.
And he don't know who.
Alafu anakutana na mzee kama huyu,
And he meets elder like this one.
anakutana na Yesu.
He meets Christ.
Mambo ya Mungu ni tofauti sana.
The things of God are so different.
Mambo ya Mungu sio kama mambo ya dunia
The things of God are not like the things of the world.
ambaye yakiandaliwa
So that when you see, look at it,
watu wanakusanywa pamoja, kujeni, kujeni,
people are collected together. You tell them to come.
kuna kitu inaenda kufanyika, kujeni.
There is something that is going to happen, come.
Kwa mfano siku ya jana,
Like the day of yesterday.
the whole Homa Bay County, magari ilikuwa inabeba watu usiku,
Homa Bay County, all of them. The vehicles are carrying people at night.
wanapelekwa kwa stadium. Leo kuna sijui is it Madaraka Day?
Taken to the stadium, there is a celebration of Madaraka.
Kila mtu anajua kwamba kuna kitu inaenda kufanyika.
Everybody knows there is something that is going to happen.
Lakini wakati Yesu anaandaa kitu,
But when Jesus Christ is planning something,
hakuna kusanya watu kwamba njooni, njooni.
there is no collecting people that come, come.
Bwana mwenyewe atakusukuma uende mahali pale ufike,
It is God himself will push you to go to that place
ili akaweze kukuunganisha na hatima yako.
so that he can connect you to your destiny.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema hivi ya kwamba wewe unajiona kwamba wewe ni tajiri.
The Bible says, you see yourself as somebody is wealthy.
Yaani mtu anajiona kwamba kila kitu ambacho amepata
You see himself that everything that he gets, he has gotten them through his strength.
amepata kwa nguvu yake. Huyo mtu yuko kanisani, huyo mtu ameokoka.
That person is in church. He is born again.
Na Mungu anasema hivi, ijapokuwa yuko kanisani, huyo mtu ni vuguvugu.
And God is saying, even though you are in church, that person is not, does not have a stand.
Huyo mtu ameokoka.
That person is born again.
Ukikuwa na yeye anasema ameokoka.
If you are with him, he's saying he's born again.
Akiwa peke yake anafanya mambo yake, machoni pa Bwana anapomtazama anaona huyu mtu haeleweki,
When he's alone, he's doing his own things. Before the Lord, when he's looking at him, he's seeing this person is confused.
ni moto ni baridi,
Is this person hot or warm?
lakini ameokoka.
But he's born again.
Jumapili akosi kanisani.
Sunday will not miss church.
Bwana asifiwe, haikosi katika kinywa chake.
Praise the Lord is the word of every day.
Nyimbo za sifa hazikosi kinywani mwake.
Worshiping, praising the Lord is worshiping.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini ni nini inafanya kama huyu mtu ni vuguvugu?
But why is it this person is not standing?
Huyu ni mtu ambaye matendo yake hayaambatani na mambo ya Mungu.
This is the person that his behaviors and character is not of Christ.
Huyu ndio yule mtu ambaye Paulo alikuwa anasema
This is the person that Paul was saying.
ile wakati Petero.
When Peter was walking with Peter,
Petero alikuwa vuguvugu,
Peter was somebody who did not have a stand.
kwa sababu angepatana na watu wa mataifa
If he could meet the people of nations, they could talk the things of the nation.
wangeongea mambo ya kimataifa. Angepatana na mitume wengine angehubiri Injili, wangetembea katika utakatifu.
When he could meet other apostles, he could preach Christ. They could walk in holiness.
Sasa hawa ndio watu ambao Mungu anaongea kuwahusu,
Now, these are the people God is talking about.
ya kwamba wanapokutana pamoja
That when they meet together,
wote ni wateule wa Mungu.
all of them, they are separated for God's house.
Sisi ni watu wa Mungu.
All of them, they are the servants of God.
Lakini anapokaa peke yake, mambo anayoyafanya, mambo anayoyafikiria, chochote ambacho anayatenda, hata katika jamii yake, wokovu wake haionekani.
But when he's alone, whatever he does, whatever he thinks, whatever he does, even in the family, the salvation is not seen.
Sasa Mungu anaonya kanisa ya kwamba mugeuke, mtubu, mtoke katika dhambi, muachane uvuguvugu,
Now God is warning the church. Now let us turn back. Let us repent from sin. Leave alone the issue of confusion.
kuwa moto.
Be hot.
Mtu ambaye ameokoka ni moto.
Somebody who is born again is hot.
Bwana asifiwe sana. Kwa maneno yako ni moto tu.
Praise the Lord. In your word, you just hot.
Mahali popote ukienda, utumishi wako ukaonekane.
Whenever you go, servanthood is seen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiyo ndio mistari ambayo tumesomewa hapa,
That is the scripture that has been read here.
ya kwamba hiyo ni onyo ambayo Bwana anaonya makanisa,
That it is a warning that God is warning the church.
ya kwamba kanisa itoke katika unafiki,
That church should come out of hypocrisy.
ya kwamba tunatembea na Bwana asifiwe,
That we are walking with a praise the Lord in our mouth,
lakini Mungu, ile uungu haiko ndani mwetu,
but the godness is not in our lives.
lakini tumeokoka.
But we are born again.
Kanisani hatukosi, tunatoa matoleo, tunafanya kila kitu ya kanisa, lakini Bwana akitutazama anaona kuna kasoro.
We are going to church every day. We are giving our We do everything concerning church. But when God looks at us, He is seeing there is a problem.
Kuna watu ambao ni vuguvugu,
There are some people who are in confusion.
wanakuja tu, wanatembea tu na jina la Kristo Yesu, ilhali ufalme wa Bwana haiwatambui.
They are just coming. They are just walking in the name of Jesus. Though the kingdom of God does not realize them.
Haleluya.
Praise the Lord.
So tujichunguze wapendwa,
So we need to ask ourselves questions.
tukae katika nafasi ambayo Bwana anahitaji,
Let us be in a position that God wants,
ili siku moja tukaweze kurithi uzima wa milele.
so that one day we may inherit the kingdom of God.
Anasema ya kwamba yule atakayenikubali na atubu kutoka kwa moyo wake wa ndani,
He's saying, the one who will accept me and repent from the inside the heart,
yeye pia atamketisha katika makao makuu.
he will also place him at the right hand of the Father.
Kristo Yesu anasema ya kwamba jinsi yeye mwenyewe alivyoshinda
Jesus Christ is saying, the way you overcome
na akaenda kukaa katika kiti cha enzi cha baba yake,
and when seated at the right hand of the Father, even you,
hata na wewe pia anahitaji unapomaliza mambo yake ya dunia,
he needs you when you conquer the world, when you will have finished,
utakapomaliza siku moja akaweze kukuketisha pia kando yake,
one day you will be enthroned at the right hand of the Father.
na ni kwa yule ambaye atasimama.
And it is for the person who will stand.
Kwa hivyo tuko katika vita ya kung'ang'ana
So we are in the things of struggling, day and night,
usiku na mchana, tujipate katika hali ya utakatifu,
so that we can find ourselves in holiness and righteousness.
tusiwe watu wa kutembea hivi,
So that we cannot be people who just walking anyhow.
utaanguka.
You will fall.
Haleluya.
Praise the Lord.
Unaona yule mnyama
You see that animal
ambaye alikuwa anatembea anaitwa nani?
who was walking,
Alipofika mahali
when he reached somewhere,
akapata junction,
he found a junction.
fisi.
That is a When he smelled the right direction,
Aliponusa huku, kawa naona kuna harufu ya nyama toka huku.
there was a smell of meat.
Huku
The other side, there was a sweet aroma again.
pia kuna nyama. Na hayukuwa tayari kuamua
He was not ready to choose which direction should I take.
aende njia gani. Kwa sababu gani?
Why?
Ulafi haingemruhusu akuwe na msimamo,
Because it loved food and he did not have a stand.
na hakutaka kupoteza yoyote.
Did not want also to lose both of them.
Sasa alianza kwenda hivi,
So he started to walk, trying to walk in both directions.
anataka aende akisha amezifikia zote.
Trying to reach both directions.
Huyo ni sawasawa na mtu ambaye yuko vuguvugu,
That hyena is the same as somebody who does not have a stand.
atapoteza yote.
You will lose both.
Fisi alifika mahali akapasuka,
Hyena reached at a point where burst was separated into two pieces.
hakufikia ile nyama ingine na ile ingine.
It did not reach both places.
Sasa Mungu anaonya kanisa,
So God is warning the church.
tusiwe watu vuguvugu.
Let us not be people who does not have a stand.
Kama kweli tumeamua kuabudu Mungu, wache tumwabudu Mungu
If we have decided to worship God, let us worship God
katika njia ya haki,
in the way of righteousness and in the way of the Spirit.
kwa njia ya Roho. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sio ya kujidanganya na kujifanya.
Not of hypocrisy.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nataka nichukue nafasi nikaribishe praise and worship.